Katika hali ya kawaida kwenye maisha kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanajitokeza na huwa tunajutia, lakini miongoni mwa vitu ambavyo ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV hutakiwi kuvifanya, ingawa kuna muda huwa vinatokea tunakuwa hatuna namna, tunakuta tayari vimeshatokea, ni kumdharau mtu ambaye anaonyesha thamani ama anakuonyesha thamani yako kubwa zaidi kisa tu anakupenda. Hao watu wakiondoka bwana, inakuwa ni ngumu sana kurudi, ama hata wakirudi huenda hiyo thamani isiwepo tena. Hivi ushawahi kushuhudia watu walipendana, mapenzi yakaenda vizuri, mtu akachukulia hiyo issue ni ya kawaida, wakaachana, baadaye wakarudiana, wakaachana tena? Ni kutokana na kwamba anakosa ile thamani ambayo alikuwa anapewa mwanzoni. Bahati mbaya, asilimia kubwa, iwe kwa jinsia me ama ke, yeyote kati ya jinsia hizo, akipendwa sana huwa anahisi basi ni mzigo na ni kero wakati mwingine, lakini inakuja kuwa ni ngumu sana kuzoea mazingira pindi huyo mtu ambaye alimuonyesha upendo wa dhati kabisa kutoka ndani ya moyo wake anapoondoka. Tuna vitu vingi vya kujifunza juu ya hili ambalo limejitokeza. Kiukweli, miongoni mwa vijana ambao walionyesha dhahiri wanapenda, wamefika na hawataki longolongo, alikuwa ni Harmonize kipindi yupo na Kajala. Alimuonyesha kila kitu ambacho mwanamke anatakiwa kuonyeshwa, alimpa kila kitu ambacho mwanamke anatakiwa kupewa, lakini hatuwezi kuzungumzia upande mmoja tu wa Harmonize. Huenda hata Kajala alijaribu kujitoa kwa kila namna ambavyo yeye mwenyewe anaamini Harmonize alistahili kupata. Ila juu ya hili ndio limekuja kutupa majibu sasa kwamba huenda ili penzi ilikuwa la upande mmoja ama ilikuwa ni biashara kati yake. Kuna vitu vingi ambavyo Harmonize amevizungumza, naamini umevisikia, hata kama sikusikia basi umeviona katika mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi ambalo ningependa mimi na wewe tushirikishane ni mambo ya uhalisia ambayo Harmonize ameyaweka. Tunafahamu kweli aliachia waraka mrefu sana, na hii ilikuwa ni kipindi kile tu ambacho muda mfupi baada ya video zake ama baada ya wimbo wake DRX pamoja na ile ujumbe mrefu ambao Harmonize aliuandika jana, Kajala akaenda kujibu haraka kwa kicheko na kama ni fedhea hivi. Sasa Harmonize, ngoja nikukumbushe kidogo alichokuwa amekiandika, alafu mimi na wewe tuje tujadili, je, hapa tutakayemlaumu ni nani? Dada yetu Kajala ama kaka yetu Harmonize? Alisema, Konde Gang, wadau, wasanii wengine, brothers and sisters, niwaibie tu siri kwamba hakuna kitu rahisi kwangu kama kutengeneza hit song ya Kibongo Flava, na maanisha wimbo bora wa Kiswahili. Tena huwa situmii nguvu kabisa, nahisi pengine labda kwa sababu maisha yangu yamezungukwa na matukio mengi ambayo wengi mnatamani kusikia, hasa nikiyazungumzia, lakini pia kuyatolea ufafanuzi. Kwa bahati mbaya, nina mwaka sasa sifanyi interview. Hebu ngoja turudi kwenye point. Nilishawahi, anasema niliowahi kuwa nao studio wanalijua hilo. Situmii peni wala sijui karatasi, huwa natengeneza nyimbo kwa kutumia kichwa. Anasema I made DRX for 55 minutes. You can ask B-Boy Beats kwamba nilitengeneza nyimbo ya DRX. Hapa sasa ndipo tutakapokuja kumgusa Kajala moja kwa moja. Anasema ilikuwa ni ndani ya dakika 45, na kama mnabisha basi muulizeni B-Boy Beats ambaye huyu ni producer wake. Anasema tena hapo ni baada ya kupuuzia sana. Anasema baada ya kutukanwa sana pia, na sikutaka kujibu kwa lolote kwa sababu nilikuwa sihitaji cheap appreciation no more, na nilijua madhara yake, na ndiyo haya, akaweka alama ya kucheka. Unaanza mara unaweza ukaonekana huja move on, kwamba hujaachana naye moja kwa moja. Anyways, mengine ukiakalia kimya sana yanageukaga kuwa ukweli. Akaweka kwa herufi kubwa kwamba endeleeni na maisha yenu, sikuwa na ubaya tu mtu mbaya, sikuwa na ubaya na pia sikuwa mtu mbaya pekee. Semeni na mazuri yangu, msiseme tu, msitegemee kwamba kukatazwa kutumia content inayonihusu mimi kikawaida au hata kisheria. Tumieni mpaka mchoke, ila mazuri msiyafumbie macho pia, ili twende sawa. We had some good moments. Elezea basi zile nyakati nzuri tulizokuwa nazo. Sema natamani nione siku ukisema hapo kwenye TV about last moment how you ulivyo, anasema how you ulivyonirushia matusi ukanipiga ili nikugeuzie ujiposti nimekupiga.
And I was smart kiufupi. Nilikushtukia na ndiyo maana ulihisi na kudharau. Unaambia watu kwamba waambie watu pia kwamba ni mabwana wangapi wamekunyang'anya mpaka simu. Nahitaji waambie watu nilikuachia gari na kila kitu. Elezea jinsi ulivyokuwa unasumbua TRA kutaka kujua kama nimekupa kadi feki ya gari. Maskini ya Mungu. Uamini Frida. I have paid all mzee Masanja ili asifungwe. Usemi, subiri siku nilewe. Akaweka alama ya kucheka kwamba nililipa pesa zote ili mradi mzee Masanja asifungwe, ina maana baba yake Kajala. Anasema siku zote uzuri ndio binadamu, ila uhalisia, anasema hiyo reality ingenoga sana. Haya nayo msingeacha kuyasema, kwamba ina maana kile kipindi cha TV ambacho Kajala na mwanaye wanakifanya kingekuwa kizuri zaidi endapo yale mazuri yake pia ambayo Harmonize aliyafanya kwao wasingeacha kuyasema. Anasema hawaniwezi, akaja kwenye ile nyimbo ya pili anasema hawaniwezi niliifanya ndani ya masaa 2. Kifupi, hii siku nilikuwa nimechafukwa roho. Kuna kaka zangu wawili ambao nawaheshimu sana, ila nikaanza kuona mikakati wa ghafla kuungana fulani hivi Kigoma All Stars, nikasema sasa hawa watanizoea, wacha niwagombezee. Akaweka alama ya kucheka. Anasema sorry brothers, msirudie tena, mnajua vile ninavyokubali, tuheshimiane tu. Tena nilikuwa Zanzibar na mtoto mzuri Masai Queen. Baada ya hapo nilihisi kama niko vizuri na nimezama kwenye mapenzi. Nikatengeneza huo wimbo vizuri kabisa. B-Boy Beats, Daxo Charlie na Suma walitengeneza hizi nyimbo zote tatu. Let me go back on my global single again remix ambayo nitakuwa na Ruga itakayotoka tarehe 18 mwezi huu. Lakini hii haikuwa kitini cha mwisho. Baadaye baada ya wao kujibu na kucheka, sasa Harmonize akaamua kudondosha lote. Akasema unaweza ukaona ni kwa namna gani walikuwa wanasubiri hii moment. Dakika tu washajibu. Tunasisitiza mseme na mema, sio kujichekesha na kuwa sex konde. Napenda hivyo vitu vya namna. Anyway, simulia basi hapo kwenye TV kwamba nilikuwa nakupatia kila 10% ya kila ninachokiingiza, iwe kwenye show, iwe ni endorsement kwa maana ya mambo ya matangazo na madili mbalimbali, kila kitu. Waambie ulikuwa na pini ya kila kadi zangu za benki, kwamba namba ya siri ya kila kadi ya benki. Lo, bahati haiji mara mbili. Huwezi kuwa na furaha kiasi hicho ikiwa umevunja gari kutoka, au umeuza gari kutoka kwenye Range kurudi kwenye Toyota. Ungenipigia tu simu nikusaidia hata hela ya service. I'm a good guy, unajua hilo. I'm even getting more money, napata pesa zaidi zaidi vizuri kuliko nilivyokuwa baadaye. Lia saga meno, omba msamaha, unaweza kufikiriwa, ila njia unayoitumia hutoboi. Ukichanganya na umri, wacha tuone, siongei tena. Zote hizo alizitia jana, lakini baadaye akasema haya sasa, wewe si msanii, nenda kalipize kwenye TV kama alivyosema Juma Nature, na akasema msilale, subirini nilewe, naweza nikatapika mengi zaidi. Kiukweli ni moja kati ya ujumbe ambao si rahisi sana kwa msanii kama Harmonize kuutoa, lakini nadhani ule mchozi sasa wa Kajala wa kujutia yale ambayo huenda alikuwa anayapata na hayapati tena kutoka kwa Harmonize, huenda kile kilio chake kisio na nafasi tena kwa Harmonize kwa haya ambayo ameyazungumza. Ni kweli ni vigumu sana kwa hawa watu wawili kuwa pamoja tena kwa sasa kwa sababu ya hii attention ambayo wameitengeneza, ingawa si mara ya kwanza kwa wao kuwa katika hali kama hizi, lakini nadhani hii inaweza kawa ni mbaya zaidi kwa sababu kila mmoja ametoa ya moyoni, lakini nadhani Harmonize nimekuwa mara ya kwanza kwa sasa, na bahati mbaya moja kati ya kitu hatari zaidi kufanya kuwa kwenye matatizo na msanii mwenye uwezo mkubwa wa kuandika kama Harmonize ndo kama haya sasa. Mtu unaandikiwa nyimbo kali, lakini bado kitini cha maana kinakuja na bado utakuta namna ya kujitetea inakuwa ni ngumu zaidi kwa upande wako. So kiuhalisia ni kwamba miongoni mwa vitu ambavyo kiukweli kila mmoja wetu alikuwa anatarajia kuona ni lile chozi la Kajala basi lisamehewe na Harmonize, kwa sababu watu waliwapenda wakiwa pamoja na walifurahishwa licha ya umri kupishana pakubwa, lakini kwao haikuwa shida kabisa, na wala hakikuwa kigezo cha wao kugombana, wala hakikuwa kigezo cha wao Kuwa tofauti, lakini pia hakikuwa kigezo cha watu hawa wawili kuwa na kurushiana maneno mazito ama ya kudhalilishana kiasi hicho. Ingawa kuna baadhi ya watu katika mitandao wanasema Harmonize angenyamaza ingeendelea kumtengenezea heshima, na yeye mwenyewe anakuja kukwambia kwamba wakati mwingine vitu vingine ukinyamaza sana vinageuka ukweli. Hii ni Hatua TV. Una maoni gani ndugu mpenzi mtazamaji? Je, unahisi ili chozi la Kajala kwa sasa linaweza likapokelewa na Harmonize vema? Niachie kwenye ulimwengu wa comment. Mwisho wa siku mambo ya mapenzi tusiyaingilie sana, ila niambie kwa upande wako, kutokana na ile experience yako, una kipi cha kutueleza? Tuandikie hapo chini. Usisahau kusubscribe na kutana on notification kwenye akaunti yetu ya Hatua TV, lakini pia Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.